Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, leo tunaendelea katika halaka yetu ya 14 ndani ya mada na kipindi cha malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Katika halaka yetu ya leo tunataka tukumbushane mambo muhimu katika mambo ya dini yetu yatakayotusaidia katika malezi bora ya watoto wetu. Jambo hili la leo nataka tukumbushane ndugu zangu ni jambo la arrahma, kuwa na huruma kwa watoto wetu pale tunapokuwa tunawalea. Ndugu zangu katika iman, arrahma fi dhatiha min simati ahli aljanna, huruma kwa dhati yake ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyosimuliwa na Usama bin Zaid. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, kwa hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawahurumia kutokana na waja wake wale ambao ni wenye huruma. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawahurumia wale wote ambao ni wenye huruma. Kwa hivyo kuwa na tabia ya huruma hasa katika malezi ya watoto ni jambo muhimu sana ambalo litatusaidia katika kuwajenga watoto kuwa na mapenzi katika familia zao na katika jamii zao. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kuwa na huruma huwa matlabun shar'i, ni jambo ambalo sharia ya Uislamu inatutaka sana, wa khuluqun islami, na katika tabia njema ambazo ya'muru bihi alwalidani walmurabbuna, yu'maru bihi alwalidani walmurabbuna walmuallimun. Hizi tabia ya kuwa na huruma ni katika tabia ambazo wanaamriwa kuwa nazo wazazi wawili, lakini pia wawe nazo wale wanaolea na waalimu. Tunapokuwa na tabia ya huruma na tunaonesha huruma katika malezi ya watoto wetu, itatujengea wepesi sana kwa watoto wetu kuweza kufanya yale ambayo tunayaelekeza kwa wao. Na hii tabia ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo, na ndio maana katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa hakika hatuja kukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma, uwe ni huruma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa watoto, alikuwa na huruma kwa familia yake, alikuwa na huruma kwa kila jamii, hata wanyama mpaka wadudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma. Sasa tabia ya kuwa na huruma kwa watoto wetu ni katika moja ya tabia njema sana ambazo wazazi wanatakiwa wasifike nazo. Tunaona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimchukua Hasan au Hussein faqabbalahu, akawa anambusu. Sahaba mmoja ambaye alikuwa yuko naye Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni Aqra bin Habis akashangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyombusu na kumkumbatia mjukuu wake huyu Hasan au Hussein, akashangaa kwa nini Mtume anafanya jambo hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na yeye pia, lakini kikubwa zaidi kilichomshangaza ni kauli ya Aqra bin Habis aliposema, inna li asharat min alwalad ma qabbaltu ahadan minhum, anasema mimi ninao watoto 10 lakini sijawahi kupatapo hata siku moja kuwabusu, hata siku moja sijawahi kufanya jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia huyu Aqra bin Habis akamwambia, man la yarhamu la yurhamu, mtu yoyote ambaye hana tabia ya kuwa na huruma, hawahurumii wenzake, basi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala hatomhurumia. Sasa hii tabia ya kuwa na huruma kwa watoto wetu, wakati mwingine wazazi wanakuwa na tabia za nguvu, za kuwa ni wakali. Mtoto akitaka kufanya jambo hili, yeye anakemewa tu, anakemewa tu, anapewa amri za ajabu, Haonyeshi huruma kwa wazazi wake. Mtoto anajenga hofu ndani ya nafsi yake. Lakini pale ambapo wazazi wanakuwa wanaonyesha huruma kwa watoto wao, wanawakumbatia, wanawabusu hata vichwa vyao, au wanawaita kwa sauti iliyokuwa nzuri, sauti ya upole ya kuonyesha kwamba kweli mzazi ana huruma na mtoto wake. Hii itawajengea watoto hawa kuambukizwa na tabia hii, na wao wakawa na tabia ya kuwa na hurumia, wanawahurumia wenzao. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi katika yale ambayo yanatakiwa tuwe na huruma kwa watoto wetu na familia zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, lakini Mtume akasema yeye kwamba mimi ni bora, ni mbora kwa familia yangu. Sasa tujipime sisi wazazi wa leo, huruma zetu zikoje na familia zetu? Tunapoishi na familia zetu, huruma zetu zikoje? Je, tunafundisha tabia ya huruma kwa watoto wetu? Je, tunafundisha watoto wetu kuwa na huruma na wenzao wao kwa wao? Je, wanaoneana huruma? Hizi tabia za kuoneana huruma haziwezi zikapatikana kwa watoto wetu isipokuwa pale ambapo sisi wazazi tumeziathiri kwa watoto wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwanza sisi wazazi tusifike na tabia ya huruma, na tabia hii tuweze kuiambukiza kwa familia zetu na watoto wetu, wa hasatan wale wazazi ambao wamepewa majukumu ya kulea, lakini pia wale walezi ambao wamepewa majukumu ya kulea waoneshe tabia hii ya huruma katika familia zao, katika maisha yao. Itaathiri sana kuleta matokeo chanya kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.